بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Leo katika majlisi yetu insha Allah tutazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza tutaizungumzia ardhi ya Karbala, ambayo katika ardhi hiyo aliuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Na jambo la pili tutazungumzia manil mas'ulu fi qatlati al-Hussein, ni nani alaumiwe katika kuuawa al-Hussein ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma. Karbala ni ardhi ambayo inapatikana Iraq. Karbala ni sehemu ambayo inapatikana Iraq. Sehemu hii ya Karbala wanaitukuza sana Ashiatu Rafidha, na wanadai kwamba hii ardhi ya Karbala qaddasaha Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliitukuza. Sasa hii habari ya kwamba Allah aliitukuza hatuelewi kwamba wao wameichukua wapi, kwa sababu katika Qur'ani hakuna sehemu ambayo imezungumzwa kwamba Karbala ni ardhi tukufu, wala katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mashia, Ashiatu Rafidha, mashia wanadai kwamba Karbala ni ardhi ambayo ni muqaddasa, wanadai kwamba ni ardhi ambayo ina baraka. Kabla an yakhluqa Allahu al-khalqa, kabla Allah hajaumba viumbe, yani kabla Allah kuumba viumbe tayari ardhi ya Karbala ni muqaddasa. Haya wanayasema wao, hayapo ndani ya Qur'ani wala hayapo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia wanadai Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ardha Karbala afdal al-ardi min al-janna, kwamba ardhi ya Karbala ni bora ya ardhi peponi. Lakini pia yote haya hatuyakuti katika Qur'an na wala hatuyakuti katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaendelea kusema Ashiatu Rafidha kwamba anna salata almafrudhata fi qabri al-Husayn ta'dilu hajja. Wanasema ukiswali swala ya faradhi, Mashia wanasema ukiswali swala ya faradhi katika ardhi ya Karbala au katika kaburi la Al-Husayn ibn Ali, basi swala yako ni sawa na hija. Yani wale mahujaji ambao wameenda hija, wewe ukaenda Karbala ukapiga salatu dhuhri au salatu al-asri au salatu al-maghribi au salatu al-isha au salatu al-fajri, basi wewe kwa hiyo swala moja ni sawa na hija. Na hayo hatuyakuti katika Qur'an na wala hatuyakuti katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wanadai mashia kwamba ukiswali swali ya sunna, ukiswali swali ya sunna katika udongo wa ardhi ya Karbala au katika udongo ambao uko katika kaburi ya Al-Hussein, basi ni kama vile umefanya umra, ni kama vile umefanya umra. Ukiswali swala ya sunna kwenye kaburi la Hussein ni kama vile, au kwenye ardhi ya Karbala ni kama vile umefanya umra. Na yote haya pia hatuyakuti katika Qur'ani na wala hatuyakuti katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume angeyasema, tunajua kama mtume la yantiqu anil hawa, mtume hazungumzi kwa matamanio, in huwa illa wahyu yuha. Yote anayozungumza mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahyi ambao anafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao haya maneno wameyatoa wapi? Hayapo kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi zilizokuwa sahihi, lakini wameyazua min tilqai anfusihim, wameyatoa kwenye nafsi zao. Haya maneno haya tuliyataja yanapatikana kwenye kitabu Tahdhibul Ahkam li Abi Ja'far Muhammad ibn al-Hasan At-Tusi, katika mlango ametaja mlango kwenye Tahdhibul Ahkam akauita babu haddi haram al-Husayn alayhi salam wa fadli Karbala wa fadli salati inda qabrihi, na kuendelea mpaka yule mwenye kula udongo wa Karbala kwamba ni shifa wa ma ila dhalika. Pia wanadai mashia kuhusiana na ardhi Karbala, ardhi ya Karbala, wanasema mashia anna sujuda ala tini qabri al-Husaini yunawwiru ila al-ardi as-sabi'ah, kwamba mtu akisujudu katika ardhi ya Husaini basi hiyo swala au hiyo sujud itatoa nuru mpaka kwenye ardhi ya saba. Kule kusujudu pale kunaenda mpaka kwenye ardhi ya saba. Wameyatoa wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusujudu katika makaburi, amekataza kuswali kwenye makaburi alayhi salatu wasalam. Wao wanatuambia tuswali kwenye makaburi. Amesema kwamba la taj'alu al-qubura masajida, msijalie makaburi kuwa ni misikiti, kwa sababu swala zinakuwa msikitini. Sasa nyinyi msiye mkayajalia makaburi kuwa ni sehemu ya swala. Lakini pia si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuswali kuelekea makaburi au kukaa juu ya kaburi. Katika hadithi katika Sahih Muslim, la tusallu ila alqubur wala tajlisu alayhi wala tajlisu alaiha, msiswali kwenye makaburi kuelekea makaburi. Mkiwa mnaswali msielekee makaburi, lakini pia msikae juu ya makaburi. Wao wanatuambia tuswali juu ya kaburi na tuelekee makaburi, wanapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema mashia, wa anna man kana indahu subha, yule ambaye atakuwa na ile subha, ile subha ni ile tasbihi ile, atakayekuwa na ile tasbihi ambayo imetengenezwa kwa udongo wa kaburi la Hussein au udongo wa Karbala, yani mtu akawa na ile subha, ile tasbih tunaitaka tasbih kwa Kiswahili, ambayo imetengenezwa kupitia udongo wa Karbala, basi mtu huyo kutiba musabbihan, ataandikwa mbele ya Allah kwamba yeye amefanya tasbih, wa illam yusabbih biha, hata kama hajafanya tasbih, kule kuimiliki tu ukawa nayo unahesabika tayari wewe ushafanya tasbih. Na wakaendelea kuhusiana masala ya kusalia juu ya kusujudu juu ya turbat al-Husayn. Haya maneno yapo katika kitabu chao cha Mashia Man la yahdhuruhu al-Faqih li Abi Ja'far as-Saduq Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Baboya al-Qummi, ambayo maneno haya ameyataja kwenye kitabu chake Man la yahdhuruhu al-Faqih chini ya mlango ambao ameuita ma yusjadu alayhi wa ma la yusjadu alayhi. Kwenye Man la yahdhuruhu al-Faqih ana mlango unaitwa ma yusjadu alayhi wa ma la yusjad alayhi, sehemu ambayo mtu anaruhusiwa kusujudia juu yake na sehemu ambayo haruhusiwi. Wakataja mambo haya ambayo umeyataja kuhusiana na swala la kusujudu juu ya ardhi ya Karbala au juu ya turbatu madha al-Husayn kama wanavyotaja. Sasa je, ni kweli kwamba hii Karbala ina ubora huo uliotajwa? Nini mawqif ya Ali ibn Abi Talib? Yani nini mawqif ya Ahlul Bait, hasa wale kibar kama Ali ibn Abi Talib, kama Al-Husayn, kama Fatima? Nini mawqif yao kuhusiana na hii ardhi ya Karbala? Wanasemaje wao? Tumeona ndugu zangu kwamba Mashia wanaitukuza ardhi ya Karbala, na hii kwetu sisi tunatia shaka. Kwa nini waitukuze ardhi ya Karbala wakati katika ardhi hiyo ndiko alikofiwa Al-Husaini? Yani kwa nini Mashia waipende na waitukuze na wataje ubora uliotajwa huu wa ardhi ya Karbala wakati Al-Husaini amefia pale, tena akiwa ni madhuluman, hali ya kuwa anadhulumiwa? Kwa nini wao hiyo ardhi ambayo ameuawa katika ardhi hiyo waitukuze? Yani wamekuwa wamefanana kama vile manaswara. Yani Mashia katika hali hiyo wamefanana na manaswara. Manaswara wanasema kwamba mtume wao au nabii wao Yesu amefia katika msalaba, na kwenye msalaba wenyewe amewekwa kwa lengo la kuadhibiwa, si ndio maana yake hiyo? Yani kawekwa kwa lengo la kuadhibiwa. Hafu kwa nini wautukuze msalaba? Yani huu msalaba amewekwa kwa lengo la kuadhibiwa. Sasa kwa nini utukuzwe? Na hawa pia kwa nini wanaitukuza Karbala wakati Al-Hussein amedhulumiwa Karbala? Hili jambo linatupa mashaka. Leo hii ikhwata, ukikusanya adilla, ukiamua kukusanya adilla, achilia mbali kwenye vitabu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa almuslimun, ukusanye kwenye vitabu vyao wenyewe Ashiatu Rafidha, tena pia ukusanye kwenye vitabu vinne tu peke yake, ukusanye kwenye Usulul Kafi, ukusanye kwenye Man la Yahdhuru al-Faqih, kwenye Tahdhibul Ahkam, kwenye Al-Istibsar, kwenye vitabu vinne tu, uangalie majanga na matatizo makubwa na vitimbi vikubwa na uadui mkubwa ambao Mashia umewafanyia Ahlul Bait. Ndio utajua kwamba mchawi anaweza kaua mtu usiku, afu asubuhi yeye ndiye anaamka analia kweli kweli, analia, anachana nguo mpaka mnasema kwamba huyu kaumia, kumbe yeye ndiye alifanyaje? Yeye ndiye aliyemuua. Akikaa pembeni anacheka. Na wao hivyo hivyo. Itakuwaje uitukuze ardhi ya Karbala na wakati Al-Hussein kafia pale hali ya kuwa amedhulumiwa, na si yeye peke yake, na watoto wake? Sasa hili ni jambo ambalo linatia shaka sana kwa hawa majamaa, kule kuuawa Al-Hussein katika ardhi ya Karbala na kuifanya Karbala kama ni ardhi bora, na kutaja mambo ambayo hayana dalili katika Qur'an wala katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yametajwa au imetajwa utukufu wa Karbala. Tumwangalie Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasemaje kuhusu Karbala. Imekuja katika Al-Bidayah wa Nihaya na vitabu vinginevyo vya Ahlus Sunna ambavyo vimetaja tarehe na vinginevyo vya Shia Rafidha. Imekuja riwaya kwamba Ali ibn Abi Talib lamma nazala, naam, tuwazna al-Husayn taban, katika Al-Bidayah wa Nihaya, Al-Husayn alipoteremka, alipofika katika viwanja vya Karbala, lamma nazala al-Husayn wa ashabuhu bi Karbala, Al-Husayn alipokuwa amefika katika viwanja vya Karbala, qala lahum, aliwauliza watu, masmu hadhihi al-ard, ni nini jina la ardhi hii? Qalu, wakamwambia Karbala. Wakamwambia hii ardhi inaitwa ardhi ya Karbala. Qal, akawajibu akamwambia hadha karbun wa bala, hii ni ardhi yenye vitimbi na balaa, sio ardhi ya salama, sio ardhi yenye utukufu, sio ardhi ambayo ni mukaddasa ina ubora, la abadan, ni ardhi ambayo ina vitimbi, ni ardhi ambayo ina matatizo. Tena matatizo yenyewe ni kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil umum, na ni kwa ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil khusus. Pia kuna riwaya amepokea Al-Hasan ibn Kathir an abi Kathir anasema inna Aliya ata Karbala, hakika Ali alipita Karbala. Yani wakati ule Ali wakati anaelekea Siffin alipita Karbala. Fawaqafa biha faqil, akasimama katika ardhi ya Karbala, akaambiwa Ali ibn Abi Talib, ya amira almu'minin hadhihi Karbala, ewe amirul mu'minin, hii ndiyo Karbala. Qal, akasema dhatu karbin wa bala, hii Karbala ni ardhi yenye vitimbi na yenye mabalaa, ni ardhi yenye vitimbi na yenye mabalaa. Kama zilipokuja riwayati nyingine, ni ardhi yenye vitimbi na mabalaa kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam bil umum na bil khusus kwa ahli bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Leo hii wanakuja wao wanasema kama ni ardhi ambayo ni mukaddasa, ni ardhi ambayo ni tukufu. La abadan. Haya yamenukuliwa katika Waqa'at Siffin li Nasr ibn Muzahim ambaye amekufa mwaka 212, ukurasa wa 142. Pia imekuja katika tafsiri al-Furat, wajaa fi tafsiri Furat al-Kufi, Furat al-Kufi li Furat ibn Ibrahim al-Kufi, anasema inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fi Karbala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusiana na Karbala, akasema alayhi salatu wassalam, hiya daru karbin wa balaa, Karbala ni nyumba, ni ardhi, ni mji wenye vitimbi na mabalaa, alaina ay ahlul bait wa ala al-umma, ni ardhi yenye vitimbi kwa ahlul bait Rasulillah, kwa ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummati Muhammad wamechinjwa, ahlul bait wamechinjwa pale katika viwanja vya Karbala, na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepata matatizo yenye kuendelea na fitna yenye kuendelea tokea zama hizi mpaka sasa, tokea zama zile mpaka sasa, kwa sababu ya yale yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Kwa si kweli kama wanavyosema Mashia Rafidha kwamba eti ardhi ya Karbala ni ardhi ambayo ni bora. Abadan, sio ardhi bora, Sio ardhi bora. Kwa hivyo tushikamane na sunna ya Bwana Mtume sallam na maneno ya Mtume yanatuambia kwamba ardhi ya Karbala sio ardhi ambayo ni bora, bali ni ardhi ambayo ameuawa katika ardhi hiyo Al-Hussein ibn Ali, na ardhi iliyokuwa bora na ardhi ambayo ni tukufu ni ardhi ya Makka na Al-Madina, kama ilivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuitukuza Makka na Al-Madina. Baada ya huu utangulizi tumemaliza, au baada ya haya maneno tunakuwa tumemaliza masala ambayo inazungumzia ardhi ya Karbala, ambayo ni ardhi aliyouawa katika ardhi hiyo mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Husainu minni wa ana min al-Husayn, Husaini ni katika mimi na mimi ni katika Husain. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Allah amempenda yule mwenye kumpenda Husain. Husain sibtum min al-asbat, Husain ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa wajukuu. Na akasema alayhi salatu wassalam kuhusiana Al-Hasan wal-Husain, akasema huma sayyida shababi ahli al-janna, wao Al-Hasan na Al-Husain ni mabwana wa vijana wa peponi.